Ni matumaini yangu hu mzima wa afya kabisa mpenzi na mwanafamilia wa Simulizi Arena. Basi tu tunaendelea na simulizi ya Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao kwenye sehemu ya 11 na sehemu ya 12. Ila kwenye sehemu ile ambayo ilikuwa imepita, ile sehemu ya 9 na sehemu ya 10, tulikuwa tumeona pale ambapo Salome alikuwa amekwenda pale nyumbani kwa kina Samsoni kumtembelea, na mwisho wa siku alikuwa amemkuta pale Samsoni akiwa chumbani kwake. Ila sasa joto ambalo alilokuwa amelitoa pale Salome kwa Samsoni ilisababisha mpaka miili yao iweze kutengeneza pale msisimko, na mwisho wa siku Samson alijikuta akimkumbatia pale Salome. Na Salome wala hakuwa na kipingamizi pale na lile kumbato zito ambalo alikuwa amelipata kutokea kwa kijana Samsoni. Sasa tuliona pale kabisa kwamba kishawishi kilikuwa kimeshaanza kuja baina yao, na tukujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Kishawishi kile cha kufanya tendo ambalo lingeweza kusababisha labda matatizo mbeleni ama lingeleta burudani kwa kipindi hicho. Basi ni kitu gani ambacho kiliendelea, mwanafamilia na msikilizaji hapo wa Simulizi Arena? Nikukaribishe sana kwenye sehemu ya 11 na sehemu ya 12 tujue nini ambacho kiliendelea hapo. Itakuwaje je Salome na kijana Samsoni watafanya hilo tendo na nini ambacho kitatokea hapo baada ya tendo hilo? Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii hapa ya Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Basi vile vile mpenzi msikilizaji, usiache hapo kusubscribe, kulike na kumshirikisha mwenzako kusikiliza simulizi hii, na vile vile usiache kuachia hapo komenti yako juu ya simulizi hii. Mpaka sasa hapa tulipokuwa tumefika, umeionaje simulizi ya Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao? Acha komenti yako hapa baada ya kusikiliza sehemu ya 11 na sehemu ya 12. Basi karibu sana, tuendelee na simulizi yetu. Basi mpenzi msikilizaji, Samson alizidi kumkumbatia pale Salome, ambaye muda huo yeye alikuwa kimya tu. Mapigo ya moyo ya Salome yalizidi kumwenda mbio na kujua afanye kitu gani binti huyo maskini. Joto kutokea kwa kijana Samson ilimfanya Salome ashindwe kabisa kuganduka kwa kijana huyo na kubaki akiwa amemkumbatia tu kijana Samsoni. Basi Samsoni alijikuta akianza kutembeza mkono wake kwa binti Salome. Alizidi kumweka Salome kwenye hali mbaya sana na kujikuta hisia za kufanya mapenzi zikianza kumjia. Samsoni, acha tafadhali, alisema Salome kwa sauti ya tabu sana, sauti ambayo ilizidi kutengeneza msisimko kwenye masikio ya Samsoni na mwili wake kuanza kusisimka na kujikuta akimwambia Salome, Salome tafadhali, tafadhali, alisema Samson kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na mitetemo na kufanya Salome awe kimya tu, asijue ni kitu gani cha kufanya. Alijikuta hawezi kumkataza pale Samsoni. Basi kwa mara ya kwanza Salome anamruhusu mwanaume aweze kufungua pazia ambalo lilikuwa limefungwa kwa muda mrefu sana. Kikombe ambacho alichokuwa amekitunza muda mrefu kabatini, sasa muda huo ndio kilikuwa kikivunjwa na kijana Samsoni, kijana pekee aliyefanikiwa kula tunda la Salome kwa mara ya kwanza. Maumivu makali yaliweza kutawala kwa binti Salome kwa muda huo, lakini alijitahidi sana kumvumilia kijana Samsoni kwa sababu ya mapenzi mazito aliyokuwa nayo kwa kijana huyo. Hatimaye baada ya vurugu za dakika kadhaa hivi, Walimaliza kufanya kile kitu ambacho hakuna ambaye alitarajia kufanya kwa muda huo. Salome alijihisi aibu sana baada ya kuona damu zilikuwa zimejaa pale kitandani. Anamwangalia Samson usoni na kutazama chini. Hakuamini kama tayari usichana wake ulikuwa umeshatolewa na kijana Samsoni. Alijihisi aibu mno. Binti Salome alishindwa kabisa kumwangalia Samson usoni zaidi ya kutazama chini kwa aibu. Salome, aliita Samsoni kwa sauti ya taratibu sana, na aliweza kumshtua pale Salome ambaye alikuwa kwenye ile hali ya aibu ile. Alikuwa anashindwa kabisa kumwangalia Samsoni. Be, aliitika Salome na alikuwa akifinya vidole vyake pale ili kutengeneza kidogo confidence ya kuzungumza pale na Samsoni. Salome, mbona kama una wasiwasi hivi? Samson alimuuliza Salome. Hapana Samsoni, mimi wala sina wasiwasi wowote ule. Salome, wala usijali, mimi ni wako na nitazidi kuwa wako tu. Usiogope Salome, umesikia? Alisema Samson kisha akambusu Salome pale ambaye bado alikuwa akihisi aibu. Basi baada ya kumaliza kila kitu pale, Salome alimuaga pale Samson na kuondoka, sababu alikosa kabisa kujiamini tangu alipokuwa ameshiriki mapenzi na kijana Samsoni. Samson wala hakuwa na namna zaidi ya kumruhusu tu Salome, japo alikuwa amejipa moyo kwamba Salome atamzoea tu. Yaani ipo siku tu Salome atamzoea na hatohisi aibu tena, kwa sababu ile ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Na kwa muda ule hata ule ugonjwa ambao alikuwa nao kijana Samsoni, alijihisi kabisa kwamba alikuwa amepona. Alijihisi kwamba yupo sawa baada ya kuwa na binti Salome, binti ambaye alikuwa akimpenda sana. Samsoni sasa anarudi ndani baada ya kumsindikiza pale Salome. Anajilaza kitandani na mpaka pale usingizi ulipokuwa umempitia. Wakati Samsoni akiwa amejilaza pale kitandani, binti Salome yeye alikuwa njiani kuelekea nyumbani kwao baada ya kutoka pale nyumbani kwa kina Samsoni. Kichwani Salome alikuwa na mawazo sana. Yaani Salome hakuweza kabisa kujiamini kama mwanzo. Hakutaka kabisa kuamini kwamba ule ndio ulikuwa mwisho wake wa kuitwa tena bikira. Sasa ameshakuwa kama mabinti wengine ambao walikuwa wameshaanza kufanya mchezo ule. Mchezo ambao yeye ndio alikuwa ametoka kufanya muda mchache ulikuwa umepita na kijana Samsoni. Lakini hofu ilizidi kumtanda binti Salome baada ya kukumbuka kwamba walikuwa wamefanya mchezo ule pasipo kutumia kinga. Ilimuumiza sana binti Salome na kujikuta akijiuliza sana maswali mengi sana kichwani mwake. Hivi nikipata mimba itakuwaje jamani? Mbona sielewi mimi? Samson atakubali kweli kuilea mimba yake? Lakini Samson ni kijana mzuri bwana. Kwa nini namwazia mambo mabaya? Na kwaje na wasiwasi naye? Salome alikuwa akijiuliza maswali mengi na mwisho wa siku mengine alikuwa akijibu mwenyewe tu. Yaani muda wote alikuwa akitembea kuelekea nyumbani kwao na bado alikuwa na wasiwasi na lile jambo ambalo lilikuwa limetokea muda mchache ambao ulikuwa umepita, kushiriki mapenzi pale na kijana Samsoni. Sasa wakati huo Salome alikuwa ndio anaingia nyumbani kwao na alimkuta mama yake akiwa anaanua nguo zake pale zilizokuwa kwenye kamba. Anamsalimia pale mama yake na moja kwa moja anaingia chumbani kwake kisha anajifungia mlango. Hakutaka kabisa kuzungumza na mtu sababu bado alikuwa akiwaza juu ya kile kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Alijilaza pale kitandani na bado alikuwa akiwaza kitendo kile alichokuwa amekifanya na kijana Samsoni. Alijikuta akipitwa na usingizi binti Salome na kulala na hata njaa kuweza kabisa kuhisi. Basi siku zilikatika huku mapenzi ya Samsoni kwa Salome yakiwa ya hali ya juu Yaani Salome pia alikuwa akimpenda sana kijana Samsoni na kumuonyesha mapenzi bila hata ya kuficha. Sasa Salome anajikuta akisahau kabisa kile kitendo alichokuwa amekifanya na kijana Samsoni. Mara nyingi alipokuwa na kijana Samsoni walikuwa wakipanga mipango jinsi ya kuja kuoana na kutengeneza familia yao yenye upendo wa hali ya juu. Yaani plani za Salome pamoja na kijana Samsoni ilikuwa ni kuja kufunga ndoa na mwisho wa siku atengeneze familia ambayo itakuwa familia bora. Kwa hiyo kile kitendo alichokuwa amekifanya na kijana Samsoni, kile cha kushiriki mapenzi, Salome alikuwa ameshakisahau kabisa na wala hakuwa na wasiwasi tena na kijana Samsoni. Alikuwa akimpenda tu na Samson alikuwa akimpenda Salome. Basi siku moja mama yake na Samson alimuita Samson na kumwambia kwamba mjomba wake alikuwa na shida naye, shida ya kuzungumza naye, na mama yake alimpatia simu pale kwa ajili ya kuzungumza na mjomba wake ambaye alikuwa jijini Dar es Salaam. Samson anachukua simu yake ile na kukaa mbali kidogo na mama yake na kuanza kupiga simu kwa mjomba wake. Anaweka simu sikioni kusikiliza baada ya kupiga namba kadhaa kwa mjomba wake. Alo mjomba, alisema Samson baada ya simu ile kupokelewa. Oh, Samson kijana wangu, nina habari njema juu yako, mjomba wake alisema, na kumfanya Samson awe makini sana kumsikiliza, kwa sababu yani alipokuwa amemsalimia tu mjomba wake aliweza kumweleza kitu ambacho alihisi kama kitakuwa kikimfurahisha sana Samsoni. Mjomba, habari gani hiyo? Aliuliza Samsoni, na alikuwa akizidisha umakini kumsikiliza mjomba wake atamwambia habari gani. Samsoni, lile ombi lako limekubaliwa, kwa hiyo siku sio nyingi utatakiwa huko, alisema mjomba wake na kumfanya Samson avute pumzi ndefu sana kisha kaiachia. Pumzi ambayo ilikuwa ikiashiria kwamba kuna kitu kilikuwa kikiendelea kwa kijana Samsoni. Alikuwa akifahamu kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea. Alikuwa akijua ni maombi gani ambayo alikuwa ameyaomba kwa mjomba wake amsaidie. Kiukweli Samson alijikuta yupo kwenye wakati mgumu sana. Alijikuta Samson akishindwa kuzungumza neno mpaka pale mjomba wake alipoamua kumuuliza Samsoni, vipi? Mbona kimya mjomba? Aliuliza mjomba wake. Hapana mjomba, nafikiria jinsi ya kuja huko, alisema Samsoni, lakini alionekana kabisa alikuwa ni mwingi wa mawazo. Mjomba, wala usijali kuhusu swala la nauli. Nimemtuma binamu yako akamtumie pesa mama yako ili uweze kurudi hapa Dar es Salaam. Umenisikia mjomba? Kwa hiyo punguza wasiwasi, alisema mjomba wake na Samson, na kufanya Samson atulie kidogo kwanza, kisha akamuuliza mjomba wake, mjomba, kwani nahitajika lini huko? Aliuliza Samson kwa sauti ambayo ilikuwa imekosa kabisa uchangamfu. Inatakiwa uje huko kuanzia wiki ijayo mjomba. Pia natakiwa ufanye maandalizi mapema kwa sababu huko kila kitu kipo tayari. Umesikia Samson? Alisema mjomba wake, na kiukweli alikuwa amempa wakati mgumu sana kijana Samsoni. Sawa mjomba, nitajitahidi basi, alisema Samson kinyonge sana. Basi baada ya mazungumzo ya muda mfupi yeye na mjomba wake, Samson alikata simu ile kisha akamrudishia mama yake. Hakujua nini hatima ya jambo lile. Kama akimwambia Salome juu ya jambo lile ambalo alilokuwa ameambiwa na mjomba wake, Salome atafanya kitu gani? Pia Samson alikuwa akifikiria kwamba ile ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu sana na hakutaka kabisa ndoto ile iweze kupotea. Basi Samson anaamua kutoka pale ndani kwake na kwenda kuelekea katika ule mti ambao mara nyingi alikuwa akipenda kukaa pale, yani siku zote alikuwa akipenda kukaa katika mti ule.
Akili yake bado ilikuwa ikiwaza jinsi gani ya kufanya, kwa sababu kiukweli Samson alikuwa kwenye mtihani mzito sana, mtihani ambao ulizidi kumpasua kichwa chake. Samson bado hakutaka kabisa kumshirikisha mtu kwa sababu bado alikuwa akijaribu kuchuja ni wapi ambapo palikuwa na umuhimu zaidi, kwenda Dar es Salaam ambapo kuna maombi alikuwa ameyaomba na sasa yalikuwa yamekubaliwa, ama baki pale kijijini Kilanze na binti Salome ambaye alikuwa akimpenda sana. Hebu ngoja niende kumwambia Salome, ila sijui atanielewaje maskini, alisema Samson na kuzidi kuingia kwenye mawazo mazito. Hakujua lipi ni jambo jema kwake. Basi baada ya kufikiria kwa muda mrefu, Samson anaamua bora aende kumwambia Salome ila ajue ni kitu gani cha kufanya. Anaamua pale kuinuka na kuanza kutembea kuelekea uelekeo wa nyumbani kwa kina Salome, lakini bado alikuwa akiwaza kwamba yale maneno atakayomwambia Salome, kama Salome anaweza kamuelewa. Wakati Samson yeye akiwa anawaza jinsi ya kuongea na Salome, Salome yeye alikuwa hospitalini muda huo, sababu alikuwa akijihisi kwamba kama afya yake haikuwa vizuri hivi. Basi Salome baada ya kuchukuliwa pale majibu ya vipimo kadhaa hivi, anapewa majibu ambayo kiukweli alimshangaza sana na kujikuta kama akichanganyikiwa hivi Salome baada ya kupata majibu yale. Hakutaka kabisa kuamini kwamba yale majibu yalikuwa ni ya kwake. Aliogopa mno Salome na kujikuta akimuuliza daktari kwa mshangao wa hali ya juu. Dokta, una uhakika na hicho kisemacho? Aliuliza Salome ambaye alionyesha kabisa kwamba alikuwa ameishiwa nguvu hata kuzungumza vizuri. Yes binti, ni kweli kabisa, majibu ndio yanaonyesha hivyo, alisema daktari na kumchanganya zaidi Salome. Sawa, Salome alisema, na alikuwa amekosa kabisa uchangamfu kwa sababu yale majibu yalionekana kama yamemshtua sana. Basi alisimama pale Salome na kutoka katika ofisi ile daktari. Alikuwa akijiuliza kichwani mwake nini cha kufanya juu ya kile kitu ambacho kimetokea pale, lakini Salome alikuwa akikosa majibu pale. Basi aliamua kushika njia ambayo ilikuwa ikielekea nyumbani kwa kina Samsoni, na lengo lake lilikuwa ni kwenda kumwambia Samsoni juu ya majibu ambayo alikuwa ameyapata pale hospitalini. Salome alikuwa amechanganyikiwa sana kiasi kwamba njia nzima alikuwa anawaza juu ya kumweleza Samsoni. Salome, bora hata nimekutana na wewe. Ilikuwa ni sauti ya Samsoni ambaye naye alikuwa njiani kuelekea nyumbani kwa kina Salome. Salome alibaki tu kumshangaa pale Samsoni ambaye alikuwa ameongea neno lile na alionyesha kabisa kwamba yupo tofauti kabisa na siku nyingine. Samson ambaye alikuwa na kioro cha kuzungumza pale na Salome alimsogeza Salome pembezoni kidogo pale, kisha akasimama pale na kuonyesha kabisa kwamba alikuwa na wasiwasi mwingi sana. Salome naye alikuwa huku na yeye akiwa na kitu moyoni mwake ambacho alikuwa akitaka kumwambia Samsoni. Salome bado hakuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kikimtatiza pale kijana Samsoni, sababu alionekana kuwa mnyonge sana na alikuwa akimwangalia tu Salome bila kuzungumza chochote kile. Salome naye alitamani amwambie Samsoni ni kitu gani ambacho kilikuwa moyoni mwake, lakini na yeye alikuwa akiogopa kuzungumza pale na kufanya kila mmoja amwangalie mwenzake. Kila mmoja alikuwa akimwangalia mwenzake pale na kusababisha pawe na ukimya wa dakika kadhaa hivi. Salome, aliita Samsoni na kumfanya Salome amtazame, kumsikiliza ni kitu gani ambacho Samson anataka kumueleza pale. Be, alitaka Salome kwa sauti ya chini sana. Salome, Nina jambo kubwa sana nataka nikueleze. Sijui kama utakuwa tayari kunisikiliza, alisema Samson. Alikuwa akimwangalia pale Salome kwa macho ya wasiwasi kidogo, kwa sababu alikuwa akijua ni jambo gani ambalo alikuwa akitaka kumueleza pale Salome. Ilikuwa ni jambo gumu sana kwa binti huyo kusikiliza. Na kusikiliza Samsoni, ni jambo gani hilo? Alisema Salome, na safari alikuwa akimwangalia Samson usoni. Salome, nadhani leo ndio itakuwa mwisho wa mapenzi yetu. Naomba unisamehe sana. Nahitajika kuelekea kusoma, alisema Samson kwa utulivu wa hali ya juu sana na kumfanya Salome asiamini kile kitu ambacho alichokuwa amekisikia kutokea kwa kijana Samsoni. Sikuelewi Samson, unamaanisha kitu gani? Yaani kusoma kunahusiana vipi na kusitisha mapenzi yetu? Aliuliza Salome ambaye safari kidogo alionyesha kama kutokuwa na sintofahamu baada ya kusikia yale maneno kutokea kwa Samsoni. Na alikuwa akimuuliza Samsoni kwa sauti ambayo kidogo kama alikuwa ameongeza umakini hivi. Salome, nahitajika kwenda kusomea upadri na wiki ijayo sitakiwi kuwa huku. Najua nitakuwa nimekukosea sana Salome, ila naomba unisamehe sana. Sijui nizungumze maneno gani ili uweze kunielewa, ila sina neno ambalo naweza kusema kwako zaidi ya kusema kwamba naomba unisamehe kwa jambo hili, alisema Samson kwa utulivu wa hali ya juu, na alikuwa akimwangalia Salome ambaye chozi lilikuwa limeshaanza kudondoka katika macho yake. Samsoni, kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini hukuniambia mapema? Kwa nini Samsoni? Kwa hiyo yale yote uliokuwa ukiniambia ilikuwa ni uongo? Kwa nini umeniingiza kwenye dunia ambayo sikutaka kabisa kuingia kwa sasa na unaniacha mwenyewe? Samsoni, wewe ni muongo sana. Wewe ni tapeli. Mbona uonyeshi kuwa hivyo Samsoni? Sawa, unaniacha, lakini hii mimba yako nani atailea sasa Samsoni? Alisema Salome na kumuuliza pale kijana Samsoni, na alikuwa akilia kwa uchungu sana kwa muda huo. Kiukweli mpenzi msikilizaji, lile neno la mwisho kuhusu mimba lile lilimfanya Samson ashtuke sana na kumuuliza pale Salome kwa kuhamaki. Salome, una mimba? Aliuliza Samsoni kwa kuhamaki sana, kwa sababu kutegemea kabisa kupata taarifa ile. Lakini Salome hakuweza kujibu kwa wakati huo kwa sababu alikuwa akilia sana na alikuwa akijutia yale maamuzi ya kuwa na Samsoni. Alilia sana binti Salome, alilia mno, na hata lile swali ambalo alikuwa ameulizwa na Samsoni hakulisikia kutokana na uchungu aliokuwa nao juu ya kile kitu ambacho alichokuwa ameambiwa na Samsoni. Basi Salome alitoa kikaratasi chenye vipimo na kumuonyesha pale Samsoni, ambaye alibaki ametumbua macho yake kwani hakuamini kile kitu ambacho kilichokuwa kimeandikwa katika karatasi ile. Sasa nini kitaendelea hapo mpenzi msikilizaji? Huu ni mwisho wa sehemu ya 11. Tunaendelea hapa na sehemu ya 12, usitoke hapo. Ila nikukumbushe tu, kama wewe bado hujasubscribe channel ya Simulizi Arena, usiache kusubscribe hapo na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Bonyeza hapo neno subscribe, alafu bonyeza hiyo alama ya kengele ambayo itakayokuja hapo, na vile vile usiache kucomment leo. Umeionaje simulizi yetu hii ya Baba Paroko? Kuanzia pale tulipokuwa tumeanza mpaka hapa kwenye sehemu ya 11, na tunaingia sasa katika sehemu ya 12. Na vile vile usisahau kwamba mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Basi karibu sana mpenzi msikilizaji kwa ajili ya sehemu ya 12 simulizi ya Baba Paroko, Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Karibu sana.
Kiukweli mpenzi msikilizaji, Samsoni hakutaka kabisa kuamini kwamba Salome alikuwa ni mjamzito. Swala lile lilikuwa limemwogopesha sana kujikuta akimwangalia Salome na kutazama ile karatasi. Yani alikuwa akimwangalia pale Salome na alikuwa akitazama karatasi ile. Kwa upande Salome naye alibaki akimwangalia pale Samsoni na alikuwa akijiuliza kama Samson alikuwa akimaanisha kile kitu alichokuwa amekisema pale. Hakuna ambaye alikuwa akizungumza zaidi ya kuangaliana tu, na kila mmoja alikuwa akiwaza jambo lake pale kichwani. Salome, ndio umefanya nini sasa? Aliuliza Samsoni baada ya ukimya dakika kadhaa hivi. Nimefanya nini? Mbona sikuelewi Samsoni? Salome alimuuliza pale Samson, alionyesha kabisa kwamba alikuwa hajamuelewa alichokuwa amekisema pale Samson, yani lile swali alilokuwa amemuuliza Salome. Kwa nini umeruhusu kubeba ujauzito Salome? Kwani wewe hujui siku zako za hatari? Kwa nini Salome sasa? Samson alimuuliza swali Salome. Na kiukweli Samson alionyesha kama yani kuonyesha hali ya utofauti sana. Alikuwa amepoteza ule uchangamfu, na kitu ambacho hata Salome mwenyewe hakumzoea Samson kwenye hali hiyo. Yani Samson alikuwa kama amechanganyikiwa fulani hivi baada ya kujua kwamba Salome alikuwa ni mjamzito, na ujauzito utakuwa wa nani zaidi ya kwake yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ni mpenzi wa Salome pale kijijini. Samsoni, kosa langu mimi hapa lipo wapi? Mimi siku zile sikuja kwako kwa lengo la kufanya chochote, ila ilitokea tu. Nawe mwenyewe ndio shahidi. Ni shahidi, ulishuhudia lile, alisema Salome kwa sauti ya taratibu, na alikuwa akimwangalia Samson usoni. Asimwamini Samsoni alichokuwa kikisema. Salome, unazidi kunipatia wakati mgumu sana, ila nataka tufanye jambo kabla mambo hayajaharibika, alisema Samson kwa utulivu wa hali ya juu sana. Sijakuelewa Samson, unamaanisha kitu gani? Alisema Salome, na alikuwa akimuuliza pale kijana Samson kwa sababu bado alikuwa hajamuelewa Samson kwa kimaanisha kitu gani. Usijali Salome, nitakwambia tu. Ngoja kwanza nielekee nyumbani, kisha kesho nitakuja nikwambie kitu gani cha kufanya. Umenisikia? Alisema Samson na kumpatia matumaini Salome ambaye kwa muda ule alikuwa ameshalia kwa muda mrefu sasa. Sawa. Ila Samson, nakuomba usije ukaniache tafadhali. Naomba usiniache. Salome alisema kinyonge sana, na alikuwa akifuta machozi yake ambayo tayari alikuwa ameshadondoka kwa muda mrefu sasa. Nenda nyumbani Salome. Mimi nitakuja kesho kuzungumza na wewe. Umenisikia? Alisema Samsoni. Na kishingo upande Salome anakubali pale na kuachana na Samsoni, kisha anashika njia kuelekea nyumbani kwao. Salome hakuwa kabisa na amani moyoni mwake kwa sababu tayari alikuwa ameshaiona picha mbaya kutoka kwa kijana Samsoni. Yaani yale maneno aliyokuwa amesema kijana Samsoni kwamba ule ndio mwisho wa mahusiano yao, bado alikuwa akipita kwenye akili ya binti Salome na kuzidi kumtia wasiwasi. Hakuelewa kabisa nini afanye kwa wakati huo binti huyo maskini. Alikuwa na wakati mgumu sana Salome. Basi anafika nyumbani kwao na kumkuta baba yake akiwa nje anapunga upepo, sababu muda huo ulikuwa ni muda wa jioni. Mzee huyo alikuwa amekaa chini pale ya mti na redio yake ilikuwa ikiburudisha masikio yake kwa kupiga nyimbo za zamani ambazo zilikuwa zikimkumbusha mbali sana. Shikamoo baba, alisalimia Salome baada ya kumfikia baba yake pale alipokuwa amekaa. Marhaba mwanangu, vipi huko za utokako? Alijibu baba yake na Salome na kumuuliza swali binti yake. Salama baba, Alijibu kinyonge sana binti Salome. Sawa, kama ni salama. Mama yako ametoka na mimi nipo hapa nasikiliza kidogo nyimbo zetu za zamani. Si unajua tena mambo ya kale, alisema baba yake na Salome, na aliacha tabasamu pale. Sawa baba, acha mimi nielekee ndani. Kwa sauti ya unyonge Salome alimwambia pale baba yake, na alianza kuvuta hatua kuelekea ndani. Salome mwanangu. Lakini baba yake aliweza kumuita Salome na kufanya Salome asimame pale, kisha akamwangalia baba yake. Be baba, aliitika Salome. Mwanangu, kama nakuona uko sawa hivi, nini tatizo? Aliuliza baba yake na Salome, na kumfanya Salome ashtuke kidogo, kwa sababu hakuwa amehisi kwamba labda baba yake alikuwa amemshuku kidogo hivi. Hapana baba, mimi nipo sawa tu, alisema Salome, na alikuwa akiacha tabasamu kidogo ambalo ili aweze kumfurahisha baba yake pale, japokuwa lilikuwa ni tabasamu hafifu. Sawa mwanangu, unaweza ukaenda ndani tu, alisema baba yake, na alikuwa amemruhusu mwanaye aweze kuelekea pale ndani. Basi Salome wala hakuzungumza neno zaidi ya kuelekea ndani, ambapo aliingia chumbani kwake na kujirusha kitandani. Alilia sana kila alipokuwa akikumbuka maneno ya kijana Samsoni kwamba ule ndio ulikuwa mwisho wa mapenzi yao. Alilia sana baada ya kujua kwamba mtu ambaye alikuwa akimpenda na kumthamini sasa alikuwa amemgeuka. Alijutia sana maamuzi yake. Alijutia moyo wake kumwonea huruma kijana Samsoni na kumkabidhi mapenzi yake. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Salome alilia sana na kujikuta akikosa kabisa usingizi. Sasa wakati Salome yeye akiendelea pale kugaragara kitandani na akilia kwa uchungu, alikuwa amekosa usingizi. Samson ndo alikuwa akiingia pale nyumbani kwao na kumkuta mama yake akiwa nje pamoja na baba yake. Basi anasogea pale ambako alipokuwa wazazi wake, na alionekana kama kuna kitu hivi alikuwa akitaka kuwaeleza. Shikamoni, alisalimia pale kijana Samsoni. Marahaba, waliitika wote kwa pamoja, na kila mmoja pale alikaa kimya kumsikiliza Samsoni. Basi Samson alikaa chini pale na kuanza kuzungumza na wazazi wake juu ya kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea na kitu ambacho alichokuwa ameambiwa pale na mjomba wake. Kiukweli wazazi wake hawakutaka kabisa kuamini kwamba Samsoni alikuwa na mipango ya chini chini ambayo hata wao walikuwa hawaijui. Mama yake alimshangaa sana kijana Samsoni kwa jinsi alivyokuwa akiongea pale na kusahau kabisa kwamba kuna binti alikuwa amemwahidi pale kijijini kwamba atakuja kumuoa. Mwanangu Samsoni, sawa, hiyo ilikuwa ni ndoto yako ya muda mrefu sasa, lakini vipi kuhusu binti wa watu? Vipi kuhusu Salome? Aliuliza mama yake Samsoni, ambaye kidogo alionekana kama kushushwa sana na ile taarifa aliyokuwa amepatiwa pale na kijana wao. Mama, Salome nimeshazungumza naye na nimemwambia kila kitu na tumeshakubaliana kwamba inatakiwa tusitishe mapenzi yetu. Mama, mimi natakiwa kuwa padri, na kama ujuavyo sheria yetu hairuhusiwi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Sio kama nafurahia kumwacha Salome, hapana mama, ila ni ndoto yangu ya siku nyingi sana. Sijui mnanifikiriaje wazazi wangu, lakini sina namna, acha nifuate ndoto yangu, alisema Samson. Na kiukweli mama yake alizidi kumwangalia kwa makini sana, na alikuwa kama akiamaki hivi. Yaani yale ambayo alikuwa akizungumza pale alikuwa ni kijana wake ama alikuwa ni mtu mwingine? Sijui Salome ipo kwenye hali gani huko alipo maskini. Sijui wazazi wake watatufikiriaje sisi. Sijui itakuwaje.
Alikuwa akijiuliza mama yake na Samsoni, na alikuwa akimwangalia mumewe pale. Mama, mimi kesho nakwenda kuzungumza na Salome kwa mara nyingine tena. Wala msiwe na wasiwasi, mambo yatakaa sawa tu. Mwanangu Samsoni, usichukulie mambo kirahisi namna hiyo. Umesikia mwanangu? Hili ni jambo kubwa sana, alisema baba yake pale na Samsoni, na alikuwa akimwangalia pale mwanae. Naelewa baba, ila kila kitu kitakuwa sawa. Ngoja niende ndani kwanza nikaandae vitu vyangu vizuri, alisema Samson na kusimama pale. Sawa basi, utachukua chakula kipo pale mezani, mama yake alimwambia pale Samson. Alikuwa akimwangalia mwanae ambaye alishaanza kuvuta hatua kuelekea pale ndani kwao. Basi Samson anaingia pale ndani kwao na moja kwa moja anapitiliza chumbani kwake. Anafungua begi lake na kuanza kutoa baadhi ya vitu vyake, kisha akaanza kukagua kitu kimoja baada ya kingine. Alipoona kwamba kila kitu kipo sawa, alijirusha pale kitandani na alianza kufikiria nini cha kufanya. Taswira ya binti Salome akilia ilikuwa ikipita katika akili yake. Alimwonea sana huruma binti Salome. Alijikuta akidondosha chozi ambalo lilikuwa ni chozi halisi na lilikuwa ni chozi la upendo kwa binti Salome. Lakini Samson angefanyaje sasa na wakati alikuwa na ndoto ya kuja kuwa padri na ikiwezekana kuja kuwa askofu? Picha ya kusimama altareni akitoa neno ilikuwa ikipita kwenye akili ya kijana Samsoni na kufanya achie tabasamu zito. Sasa kuhusu mimba itakuwaje? Sijui itakuwaje. Alijikuta akijiuliza maswali sasa, na lilikuwa limemtoa katika tabasamu zito ambalo alilokuwa nalo baada ya kukumbuka kwamba kuna siku moja atakuja kusimama pale altareni na atakuwa akitoa neno. Aliwaza sana kijana Samson na kujikuta akipata ni kitu gani cha kufanya. Hakutaka kabisa ujauzito wa Salome uweze kuharibu mipango yake ya yeye kuwa padri. Kwa hiyo baada ya kufikiria kwa muda mrefu sasa, Samson alikuwa ameshapata majibu juu ya ujauzito ule wa Salome. Lazima nimwambie Salome ukweli, japo leo inaniuma sana kumkosea mtoto wa watu hivi, ila sina namna, acha niende kule nipatakapo, alijisemea Samsoni. Basi siku hiyo iliweza kupita na siku ya pili iliweza kufuata. Samson anaelekea nyumbani kwa kina Salome kwa ajili ya kuzungumza na binti Salome huyo. Basi Samson anafika pale nyumbani kwa kina Salome na alimkuta Salome akiwa peke yake pale akichambua mboga za majani. Anamkaribia pale Salome na kumshika mkono, kisha anasogea naye mpaka pembezoni pale na kuanza kuzungumza naye. Salome, mimi nimepata wazo, kwa hiyo naomba usije ukakataa wazo langu. Wazo gani hilo Samsoni? Mbona unazidi kunichanganya? Salome aliuliza kinyonge sana. Salome, inatakiwa utoe huo ujauzito. Ya, toa ujauzito huo, Samson alisema bila hata ya mzaa wowote ule. Unasemaje Samsoni? Kiukweli mpenzi msikilizaji, Salome alijikuta akimuuliza Samson kwa kuhamaki sana, kwa sababu hakutegemea kusikia kile kitu ambacho alichokuwa amekisema Samsoni. Ilikuwa ni kauli ambayo ilizidi kumchanganya binti Salome. Kama ulivyosikia Salome, mimi sina jambo tofauti na hilo. Pia naomba unisamehe sana kwa kauli yangu hiyo. Naomba unisamehe, alisema tena kijana Samson na kumfanya Salome azidi kumshangaa. Samsoni, unachotaka kufanya sio sahihi.
Kutoa mimba ni dhambi kubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi kufanya dhambi hii. Kwanza naogopa hata kuhatarisha maisha yangu. Siwezi Samsoni, na kama sitoweza, alisema Salome. Salome, hakuna namna, inatoka tufanye hivyo ili kunusuru fedheha ambayo inaweza kuja mbele yako na mbele yangu pia. Naomba utoe hiyo mimba. Nakuomba tafadhali Salome, tafadhali, alisema Samson kwa utulivu wa hali ya juu. Samson, mimi siwezi kutoa mimba. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Samson na Salome walijikuta akizungumza mambo mengi sana. Na baada ya ushawishi wa muda mrefu, hatimaye Salome anakubali kufanya kile kitendo cha kutoa ujauzito ule. Samson anafurahi sana moyoni mwake, ila alizidi kumwomba msamaha Salome ambaye muda huo alikuwa amepigwa na ganzi hivi kwa sababu alikuwa hajui ni kitu gani cha kufanya. Ila Salome pamoja na Samson walipanga kwamba jambo lile liweze kuasili baina yao, na mpaka muda huo wao ndio walikuwa kifahamu tu kwamba Salome ndio alikuwa ni mjamzito na hakuna mwingine ambaye alikuwa akifahamu jambo hilo. Samsoni, itajua kwamba umenikosea sana. Sijui nitaweka wapi sura yangu maskini mimi, alisema Salome, na alikuwa akilia sana kwa muda huo. Salome, ndio maana nasema kwamba naomba unisamehe sana kwa yaliyotokea. Pia fanya hivyo ambavyo nimekuambia. Umenisikia? Sawa Samsoni. Sawa, alisema Salome na kutaka tena kuendelea na maongezi zaidi. Alikuwa akilia tu vilio vya kwikwi pale. Basi Samson alimwaga pale Salome na kuondoka huko nyuma akimwacha Salome ambaye alikuwa akimtazama tu kwa macho yalikuwa ameonyesha kabisa kwamba alikuwa amekata tamaa. Alikuwa akifuta machozi yake, lakini bado alizidi kulowesha uso wake. Basi siku kadhaa zilipita na safari ya Samson kuelekea Dar es Salaam ilikuwa imefika. Aliwaaga wazazi wake pale ambao bado alikuwa waamini juu ya ule uamuzi ambao alikuwa amefanya Samsoni. Mama yake na Samson alimuonea huruma sana binti Salome, japo alikuwa hajui kama Salome alikuwa ni mjamzito. Mwanangu, kila la heri huko uendako, ila natakiwa uwe makini sana mwanangu, umesikia? Alisema mama yake. Sawa mama, nanyi bakini salama hapa, Mungu akipenda tutaonana tena, alisema Samson kuaga wazazi wake pale. Basi anashika njia ya kuelekea kituoni kwa ajili ya kupanda basi. Lakini alipokuwa njiani alikutana na Dennis, ambaye alikuwa ameongozana na mdogo wake yule alikuwa akijulikana kwa jina la Rebecca. Samson wala kupendezwa kabisa kitendo cha kukutana na Dennis pale, kwa sababu alikuwa akihofia labda Dennis anaweza kamuuliza ni wapi alipokuwa akielekea. Na kweli hilo ndio lilikuwa swali la kwanza kutokea kwa kijana Dennis, kumuuliza Samsoni. Samsoni, wapi tena ndugu yangu? Aliuliza Dennis. Natoka mara moja naelekea mjini, lakini nitarejea baadaye jioni hapa, alisema Samson. Alikuwa akimdanganya pale rafiki yake. Sawa kaka, naona kama una haraka sana, ngoja basi mimi hapa nikuache. Dennis baada ya kuzungumza vile aliondoka na alikuwa ameongozana na yule mdogo wake yule. Kwa Samson aliona kama ile ni afadhali kwake kwa sababu Dennis hakumuuliza maswali mengi. Alishika njia kuelekea kituoni, ila wakati alipokuwa amekaribia pale kituoni, alishangaa kusikia sauti ya mtu ikiwa inamuita, na ilikuwa ni sauti ya chini sana. Samsoni, Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo ilikuwa imechanganyika na sauti ya vilio vya chini chini. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni binti Salome. Ndio alikuwa amekuja pale na kumuita Samson kwa muda ule. Salome alikuwa amevalia gauni lake ambalo mara nyingi Samson alikuwa akipenda kumuona nalo gauni hilo. Yaani Salome akiwa anavaa gauni lile ambalo lilikuwa likimpendeza sana. Mara nyingi Samson alikuwa akipenda sana kumsifia. Kiukweli Samson alishangaa sana kumuona pale Salome, kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kuondoka bila hata ya Salome kujua kama alikuwa ameshaondoka. Salome, mbona upo hapa? Samson alimuuliza Salome. Ilinipasa kuwa hapa ili nikuage na kukutakia heri huko uendako. Sijajua kwa nini ulitaka kuondoka bila ya kuniambia. Samsoni, kwani nimekosea kitu gani mpaka nifanyie hivi? Aliuliza Salome. Yaani kwa jinsi Salome alivyokuwa akizungumza na akiongea hivyo, kwa mtu ambaye kidogo una moyo wa huruma basi unaweza ukamhurumia. Ila kwa sababu Samson alikuwa na mawazo yake mengine kidogo, kuna muda alikuwa akijihisi vibaya, lakini kuna muda ndio hivyo tena, kwa sababu alikuwa na mawazo yake ya kuelekea kwa mjini kwenda kusomea hicho kitu ambacho alichokuwa amekusudia. Kwa hiyo Samson alikuwa akijihisi vibaya sana baada ya kauli ile kutokea kwa binti Salome. Baada ya Salome kuzungumza maneno yale, alibaki tu akimtazama Salome kwa macho ambayo yalionyesha kwamba hata yeye alikuwa akiumia, lakini ndio hivyo tena, hakukuwa na namna. Aliamua tu kufungua kinywa chake na kumwambia pale Salome, naomba unisikilize Salome. Nilikuwa naondoka bila kukwambia kwa sababu sikutaka kabisa ushuhudie na sikutaka uumie. Ndio maana sikutaka kukupa taarifa, alisema Samsoni. Sawa, ila mimi nimekuja kukuaga hapa na kukwambia kwamba nimeshatoa mimba yako. Ila Samson, nashukuru sana kwa yote ulionifanyia. Nashukuru kwa mapenzi mazito ambayo umenionyesha. Samsoni, asante sana kwa fedha ambayo umeniachia hapa kijijini. Najua tutakuja tena kuonana, na nakuahidi siku nikionana na wewe nitakuletea zawadi yako. Sitakwambia zawadi gani, ile ni zawadi yako nitakayokuletea. Utaiona siku hiyo, alisema Salome kwa uchungu sana. Na Samson alibaki tu kumwangalia Salome na alikuwa anataka kumwambia kitu hivi, lakini gari lilikuja na kusimama pale pale kwa ajili ya Samson kuweza kupanda gari lile. Basi anasogea pale mlangoni na alikuwa akimwangalia Salome ambaye muda wote chozi lilikuwa likimdondoka tu baada ya kushuhudia Samson akipanda katika gari. Salome alizidi kupatwa na uchungu baada ya kushuhudia Samson akikaa kwenye siti pale ya gari lile. Na picha ilikuwa ikipita katika akili yake, ilikuwa ikimkumbusha ile siku ambayo yeye alikuwa akisafiri na kumwacha Samson akiwa amesimama pale. Sasa ilikuwa zamu yake, kwa sababu Samson ndo alikuwa akiondoka na yeye alikuwa akilia tu pale akimwangalia Samsoni. Basi gari liliweza kuondoka pale na Samson alikuwa akimpungia mkono pale kumuaga Salome. Alikuwa akimtakia heri katika maisha yake pale kijijini Kilanze. Salome machozi yaligoma kabisa kukauka katika macho yake, kwa sababu alikuwa akilia kwa uchungu sana. Alilia mno binti Salome mpaka gari pale lilipokuwa imepotelea katika macho yake. Sister Teresia, hapo ndipo ilikuwa mwanzo wa mimi hapa kuishi maisha ya tabu na dhiki kubwa sana. Sikuweza tena kumuona Samsoni mpaka pale nilipokuja kumuona pale kanisani siku ile ya sikukuu ya matawi. Sikuweza tena kuona hata wazazi wangu mpaka napoongea na wewe hapa. Hata sasa hivi kijijini hawajui wapi nilipo.
Salome alimwambia pale Sister Teresia baada ya kuacha kukumbuka ile historia ambayo ilimfanya mpaka awe pale. Ila Sister Teresia alionyesha kama alikuwa na kioro cha kutaka kujua nini kiliendelea baada ya Samson kuondoka pale kijijini na kumwacha Salome akiwa peke yake. Salome, nini kiliendelea baada ya Samson kuondoka? Hebu endelea kukumbuka tafadhali, alisema Sister Teresia na kufanya Salome aanze tena kuvuta kumbukumbu ndefu juu ya matukio ambayo yalikuwa yametokea baada ya Samson kuondoka pale kijijini. Sasa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, wewe unahisi hapo nini kitaendelea baada ya Samson kuondoka pale kijijini na nini hatima ya Salome mpaka anafika hapo na kuanza kumhadisia hapo Sister Teresia? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, nikwambia kwamba hapa ni mwisho wa sehemu ya 12 ya simulizi yetu hii, Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Na mpenzi msikilizaji, usisahau kwamba mwandishi pamoja na msimuliaji naitwa Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Nini kitaendelea kwenye simulizi yetu? Tukutane katika sehemu ambayo inayofuata, na usiache kusubscribe, kulike na kumshirikisha mwenzako na aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi mimi nisiseme mengi sana, zaidi ya kukutakia siku njema. Bye bye.